Iko Nini. So kuna hii video ya CHERARGEI ilikuwa ina trend on Thursday, and basically kwa hii video kile alikuwa anasema ni if elections don't go the way they expect them to go, ama the way they want them to go, that is, kuna vile wataend up wame rig the election. And this is not the first time that tumesikia mtu akisema hivi, like a close confidant of Ruto. First of all, mse alisemaga hii story kabisa ilikuwa gani, mse wengine anaitwa Oscar Sudi, alafu sasa CHERARGEI. And the funny thing about this is the confidence and the way they say this in public. Clearly unaweza ona hapa kuna microphone ya NTV, but ase bado ajali, unajua anatuambia tu ikifika 2027 wataenda kwa kirig the election.
Hatutakubali kufunga virago Nairobi kuja reserve. Hapana. Ama mulitutuma sisi tuende Nairobi turudi nyumbani? Si tu lazima tuamalize 10 years. Maiona rais anaenda one term. Hata wakati Kibaki alipata shida, si alifanya ukarabati mpaka akarudi kwa kiti. Mimi nataka niwahakikishie, ukienda Coast, uende Northeastern, uende mpaka hapa Western, Luo Nyanza na hapa Rift Valley, hii yote asubuhi na mapema before hata 90 minutes ishe, William Ruto atakuwa amekuwa re-elected with over 90% of votes
90% of votes hizi zinatoka kwa nyanyako ama zinatoka wapi? Because you are just contradicting yourself. Umetoka kubonga juu ukarabati, then after ukarabati unakuja kutuambia juu ya 90%. Hii 90% inatoka kwa kundu lako ama linatoka wapi? Najua hizi ndio swali lazima tujiulize, because this is a sort of kitu watu unasichekiki kwa the English language inasemaga ni pulling numbers out of your ass. So hii ndio kitu huyu msee anafanya. Hizi numbers zimetoka wapi? Eh? So hii kututishia vile mtarig the election, alafu because this strategy tunaijua, like the minute that huyu msee anaitwa Kipchumba Murkomen alikuwa named as the interior CS, watu wanaenda wa check hiyo video, the video that nilipost, nilikuwa nabonga juu ya the fact that he was posted there strictly because of the 2027 elections, because they need someone who can control the police and someone who can make the police do some of the worst crimes ever. Because unajua makarao ndio kipigi like illegitimate governments in power. Unajua that's all over Africa. Inakuwaga ni makarao ndio the first avenue of protection. So wacha tuendelee na ufala.
passed in the Republic of Kenya. Ukiona hawa kama akina Karua, akina Kalonzo, hawa ni watu wanaweza shindana na William Ruto. Hata ukiketi tu nyumbani upime, upime tu, wanaweza shinda William Ruto. Kwanza hawatakubaliana candidate, hawatakubaliana chama, hawatakubaliana sera. Sisi mpango yetu itatusaidia ni Rais William Ruto amalize hii kazi 2 years. Ile kazi William atafanya 2 years.
So umecheki, so hizo ndio vitisho tunapewa, and the vitisho tunapewa ni the fact that whatever happens William Ruto atarudi, alafu wanatumia the strategy ama the theory that us wengine watasikizana. Unajuaje watasikizana? That's number one. Number two, are they the only options out there? There might be someone else. Kenyans might actually open their eyes and decide, you know what, we want an overhaul of the status quo. We want a new Kenya. We want a Kenya where everyone is equal under the eyes of the law. And that Kenya would be a beautiful Kenya. That's what people don't understand. Like, tukitry kuangalia how Kenya has been after Moi, it's been a beautiful Kenya. But now we need to take it to the next phase where now everyone is equal under the law. Hiyo Kenya inaweza kuwa Kenya moja kali tu kabisa. But one of the people we might need at least kutoka Kasongo would be this guy. And the guy that naenda kusema tunaweza need, watu wengine watakataa kukubaliana na mimi, but I even remember there's this politician anajiita gani, Caleb Amisi, alisema we can agree to disagree. I'm totally against his tribal sentiments and ethnic balkanization of the country. But the truth remains that Gachagua is the necessary evil. You need to remove Ruto from power. You need Rigathi morning to evening, in studios and in rallies, doing only the Lord's work to support a revolutionary new generation team of the leaders. His integrity and character can be handled later. And this is the problem na watu wengi hawatakagi ku understand hivyo, that his stories za integrity tuzabaki tumezi handle baadaye. Saa hizi we just need all hands on deck, and if you can get this guy on our side it would be a good thing. Cause kitu moja na nibamba ni mse alishaamua John, ni gloves off, hakuna kitu kama sijui kuficha nini nini, mpaka yeye mwenyewe anaita ule msee Kasongo.
Mlolongo, muko tayari? Pale kwa Mlima Kenya tumefukuza Kasongo, amekwenda kabisa.
Tunafukuza yeye hapa. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Nani ameharibu uchumi? Nani ameiba mali ya Wakenya? Nani ameua watoto? Nani amehangaisha Wakenya? Nani anasumbua watoto wetu wa shule? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, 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 aende?
Juu ya Kasongo akituambia aende asiende, aende, aende asiende, aende. Yes, so huu ni msee tutamuhitaji ikikam to stories za kufight Kasongo, and you'll find a lot of wase, and I put work kwa quotes, ni wase watasema like, "Z, we can't use him." Oh, Z, time kama hii we can't choose ikikam to who helps us. If this guy can help us behind a leader that can change everything, that would be good. But if he can just help us to get this guy out in the meantime, that would also be good. Why? Because this one term thing is also powerful. It shows presidents that you can't get away with everything, especially if you were to make someone like Kasongo a one term na baki ametoka after one term, inaweza change hii country pia forever. Kwa sasa every president that comes in atakuwa kikama akijua hii arrogance nilikuwa nayo ya. 'Cause kumbuka, Kasongo has been described as this political genius who can never fail, this political genius who knows how to maneuver, sijui what, what, what. So if that was to happen, that would be a beautiful thing. But yes, it's always good kusikia huyu msanii anaitwa Gachagua akichoma picha kabisa.
Wangapi wanasema Kasongo aende, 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 aende? Sasa huyu Kasongo tunataka akuwe one term. Sema one term. Nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Nikisema Kasongo aende, mnasema one term. Kasongo aende! Kasongo aende! Unajua huyu Kasongo mimi ndio nilimsaidia. Si mnajua? Alikuja na Biblia akanidanganya yeye ameokoka. Akaniambia ni mtu mzuri. Akadanganya mama mboga. Akadanganya watu ya bodaboda. Ni muongo si muongo? Aende.
Yeah, mecheki it. So hili ni bamba sana the fact anamuita Kasongo, 'cause hiyo inaonyesha hata Kasongo saizi ashajua, 'cause niko sure NIS wagana brief every time this guy goes somewhere, this guy has gone here, this guy has gone here. So mwachiki hata ulimchiki vile yeye ujichocha, "Oh, hata mniite Kasongo, hata mniite ya majina, I'm going to change this country, I'm going to what." So he still believes in himself. That's one thing you have to give Kasongo. Kasongo still believes that he has this vision that none of us can see, and he's going to change the country. And if he does, good for him. But in the meantime, what he's shown us is just corruption. What else has he shown us? Like a wastage of public funds with useless offices, from the office of the spouse of the prime cabinet secretary to the office of the first lady to kumekuwa na hizi nonsense zingine. Alafu pia his closest allies with their expensive watches and their expensive shoes. So there's been that nonsense that we've seen under Kasongo, and we need Kasongo out. So since we need out, this is the reason why we need this. Am I still worried about 2027? Yes, I'm worried because I don't know kama watu watakuwa ready ku volunteer, because we'll need volunteers. I think one of the reasons why like mature democracies kama states fika levels nafikaga because of the number of volunteers, people who just volunteer to help out during election period. Hopefully bado every polling station itakuwa na a specific number, a maximum number of voters that can vote there, because what that's going to do is, with that then we can be able to monitor so that we don't end up with another Tharaka Nithi. But what I'd say is, ignoring the Oscar Sudis of this world and ignoring the CHERARGEIs when they say that worst come to worst, they'll rig the election, is playing a very dangerous game, because hawa wanatuambia tu live, kakitunukia, which guaranteed watanuka, katawanukia, they are going to rig 2027. So mtu akikwambia his intention, you have to believe them. If you start here behaving like ati hasa wanaongea tu, hakuna kitu watafanya, tutashangaa. Ama they do not have the capabilities of doing that, tutabaki tumeshangaa. So lazima to make sure that 2027 tuko rada na tuna expect waibe, because kama u expect waibe, That's the time utabaki umeshtuka hapa, alafu itakaa ikuwe ni shida kabisa. Na chiki majuzi kuna vile huyu msee mwenyewe alikuwa anasema, Oscar Sudi alikuwa anasema that yeye haongeagi, like kazi yake si kuongea kwa parliament. Kazi yake ni anafanya hivi hivi ukarabati nini. So Ruto, there's a reason why Ruto uses these people. Unajua sisi tunakuaga hapa nje tukiongea vibaya, tuko sisi kwa nini Ruto anatumia wase illiterate, kwa nini amejisurround na wase, but he knows what they do. These are people who can't see the bigger vision of Kenya. So since they can't see the bigger vision of Kenya, these are people who are ready to do anything to protect an individual. So wacha nibaki nimequote Oscar Sudi, ilikuwa ni on the 13th of April. Alisema, "Being at parliament is not my job. I'm not part of any committee and I've never spoken there. I focus on technical work. People say I never went to school, and that's true. I never claimed I did. But if you visit my constituency, you'll see the impact of the work I'm doing." So yeah. And kitu moja ile lazima niseme still pia ni good for him. Najua you never went to school and somehow you are able to figure it out and be successful, drive a Maybach, and good for you. But what we don't like is someone who never went to school going to make laws about school. That's a problem. Check, because hii ni kitu wewe mwenyewe haijai kuaffect na haujui how impactful it can be. So yes, uendelea kuenjoy and endelea kuenjoy, but sisi on the other side tutaendelea kuuliza maswali. So 2027, what should we expect? We've been told twice. Mara ya kwanza tukaambiwa they are going to rig the election. Mara ya pili wakatuambia wanaenda kurig election. So sisi wenyewe tusipojipanga 2027 alafu tukuje tulie baadaye ati wameiba, na wewe wenyewe walishinda wakituambia like 50 times that they are going to steal, sisi ndio tutakuwa watu pumbavu ama watu wapumbavu. Iko Nini. Iko Nini. So vile unacheki jo, kuna vile Arsenal ilishinda na pia sisi tunataka ushinde. So kama we ni mmoja wale wase walibaki wame bet on which team was to qualify to the next round, baki umetuma like your player ID kwa hii namba 0721 671,000, alafu unaweza end up umetujoin leo jioni ile time tutakuwa tukido the Iko Nini live podcast recording. Lakini hata ukimiss out on that usisahau jo, saizi kuna vile tunawapatia vitu kibao courtesy of Linebet. Cheki jo hiyo jo, yeah, cheki kitu ya nguvu courtesy of Linebet. Alafu nini tena jo, kuna cheki hapa kuna power bank, power bank moja ya nguvu kabisa. Unacheki kuna vile kuna Android hapo, alafu pia kawe ni mse wa iPhone hivi kuna nini ya Lightning hapo. So hizo baki umejishindia, and all you have to do ni kuingia pale kwa linebet.com, tumia ni promo code ni MWAF, MWAF, alafu una stand a chance ya kujishindia hizi vitu jo. Cheki hii hoodie jo, hoodie ya nguvu kabisa. Cheki hoodie, yeah, Linebet for that cold season. Ulicheki vile watu wa weather walisema kunaenda kuwa baridi kiasi, so unaweza baki umechukua hiyo. Alafu pia kama kawa ni mse kama Rapcha, unaogopa juu ya size ya kichwa, unaweza baki umechukulia hiyo. Alafu pia kuna t-shirts za kujishindia. So kuna vitu kibao jo. Kuna nini tena hapa jo? Cheki hijo. Ui, ona jo, kitu ya nguvu kabisa. Na hizi zote ni courtesy of Linebet na ni simple kabisa. Ingia linebet.com, baki umetumia promo code MWAF. Iko Nini.